Sana katika sehemu ya 10 msimu wa pili simulizi Princess Neila. Tukipiga hatua mbili nyuma kidogo tu hapo tunatua ndani ya sehemu za mwishoni mwishoni kabisa mwa sehemu ya 9 msimu wa pili. Tunamuona Princess Neila akiangua kilio kweli kweli na huku akitoa kiapo kwamba atamuua Fahad. Fahad nitakuua. Hiyo ni baada ya Fahad kuweza kumdunga mshale wa mgongoni mamake mzazi na kuweza kutokea upande wa tila kushoto. Mama hakuweza kumaliza safari ya kuweza kuvuka mto na aliweza kukata moto akiwa njiani, na ndipo Princess Neila aliweza kula kiapo cha kumwangamiza Fahad. Unaona bana, mambo yaliendaje? Basi ndio maana niko hapa tena mbele ya mic hapa kuhakikisha kwamba na kujuza kile kilichoendelea mara baada ya kumaliza msiba wa kuomboleza kifo cha bibie ambaye alikuwa ndio malkia wa himaya ya Habibi. Hapa namuongelea Latifa. Sadala JA ni mtunzi, director Oweni ndo mimi hapa. Simulizi Mix Entertainment ndo walioandaa simulizi hii kwa hisani ya SMX app ambayo ni application inayopatikana ndani ya Play Store. Kama umedownload tayari, basi ukiingia huko utaipata simulizi mpaka mwisho kwa bei poa kabisa yani. Kwa nini usubiri wakati unaweza kuipata simulizi mpaka mwisho? Basi ingia kwa SMX app. Lakini kama unapenda kusubiri, subscribe SMX app, simulizi tunaendelea kuipata mpaka mwisho kabisa. Sio hii tu, kwa sababu mwisho wa kuandaliwa simulizi na kumeanza nyingine mpya kali na bomba kweli kweli. Waga tutoe vitu vibovu, na ndio maana hatuboi hatupoi. Tuendelee kuleta mambo bomba kweli kweli. Tusipoteze muda, tuko ndani ya sehemu ya 10 sasa, msimu wa pili Princess Neila. Tunaendelea. Hasira alizokuwa nazo Princess zilikuwa ni nyingi mno, sambamba na uchungu kupitiliza. Hakuamini kabisa kama kweli mamake ndo vile ametangulia mbele ya haki na kumwacha akibeba jina la yatima. Hakuamini kabisa kile alichokuwa anakiona, alizidi kulia tu maskini Princess. Shamsia, umeona alichokifanya Fahad? Ni sawa alichokifanya Fahad? Kaniulia mamangu mimi. Shamsia. Princess alijaribu kuongea lakini kutokana na uchungu aliokuwa nao sauti ilitoka kwa mikwamo na mikwaruzo, huku macho yakiwa yameburudika ovyo ovyo kwa machozi yaliyoendelea kumchururizika. Jamani Princess, usizungumze lolote tafadhali, mimi mwenyewe ni shahidi kabisa. Useme kitu Princess. Shamsia alisema huku akimkumbatia Princess kwa nguvu na huku akiendelea kubujikwa na machozi. Jahazi liligeuka na kuwa kama sehemu ya majonzi. Hakuna aliyefurahia safari ile kabisa. Kila mmoja aliyemjua Malkia na hata wale ambao hawakumjua Malkia, wote kwa pamoja vichwa vyao viliinama na macho yao yalizidi kububujika kwa machozi, tena bila kuwa na mpaka kabisa. Muda wote wa safari Prince Yazidi alikuwa hana fahamu kabisa. Alikuwa kalala, hajui hili wala lile lilokuwa linaendelea. Alikuja kupata fahamu akiwa ameshabakiza hatua chache sana kufika ufuko wa nchi ya Kabadhi. Alishtuka sana baada ya kukuta watu wote katika jahazi wakiwa na majonzi, huku katika jahazi lile ulionekana mwili uliostiriwa kwa kufunikwa na kitambaa kubwa sana la jahazi lile. Yazid alipopepesa mboni kulia kwake alimuona Princess akilia kwa kwikwi, huku asiutazame mwili ule ambao juu yake tambara lile lilikuwa limesheheni damu nyingi kweli kweli. Alishtushwa sana na tukio lile, ila bado tu moyo wake ulikuwa haujatambua ukweli wa macho yake. Yeye aliendelea kuangaza huku na kule, ambapo alimuona Shamsia naye akiwa amefumba tu miguu pamoja na mikono yake miwili, naye akiendelea kulia mfululizo. Kuna nini hapa? Alimuuliza Yazidi mtu mmoja aliyekuwa kando yake, lakini mtu yule hakujibu zaidi, alimgeukia na kumtazama tu huku akiendelea kudondosha machozi. Taratibu Yazidi alianza kujinyanyua ili amsogelee Princess akamjuze ni nini maana ya tukio lile. Licha ya kuwa alikuwa na maumivu ya mkono, lakini alijiokota hadi pale alipokuwa Princess. Princess dadangu, kuna nini hapa? Mbona nyote mnalia? Mbona nyote mnalia? Kuna nini dada? Aliuliza Yazidi kwa mikwamo, huku sura yake ikianza kuweka umbo la simanzi mbele yake. Ni vigumu kuliongea, ni vigumu kulivumilia, ni vigumu kuliamini, alijibu Princess. Una maana gani kusema hivyo? Kila jicho lina upeo wa kuona kila kitu kinachoonekana, ila halina upeo wa kukiona kifo kwamba kinakuja. Wengi hushtukia tu kwamba kimefika ghafla. Mioyo huanza kutapatapa, wengine kulalama wakihisi labda Mungu kakosea. Ila alipangalo Mola hata uwe na binani hauwezi kabisa kulipangua. Mawazo yangelikuwa kweli, basi mawazo yangu leo hii yangemfufua mama ili aendelee kutupambania tena.
Yazidi, mama tupo naye katika safari. Roho yake tayari imetangulia na mwili wake umebaki hapa hapa kama kasha tupu lisokuwa na faida. Mdomo alionao hauwezi kuzungumza tena, macho mawili aliyopewa aliyomtembeza kokote kule alikotaka, ila leo hii hayana faida tena. Hayamsaidii kutuona wanaye. Amekuwa bubu na kipofu wa maisha. Yazid, Fahadi katulia mama. Prince alijibu kwa uchungu mno, huku machozi mengi yasiyokuwa na kufani yakizidi kumdondoka. Hayakuwa na thamani tena mbele ya kitu kisichojulikana kurudi kwake lini. Ilikuwa ni kilio kikubwa kilichobeba mzigo mzito wa huzuni ambao kila mmoja ulimwelemea na kila mmoja chozi lilimwelemea na kutiririka mashavuni mwake. Mama! Machungu yaliyoanza kutulia yaligeuka na kuwa kilio kikaanza upya kwa Prince Yazidi ambaye wakati huo tukio likiwa linatokea hakuwa na fahamu kabisa. Yazidi alirudi nyuma haraka kuelekea pale ulipo mwili wa Malkia Latifa. Alihangaika kuunyanyua kwa mkono mmoja huku akiwa kakaa kitako na miguu yote miwili akiwa kainyosha. Mama, fumbua macho mamangu. Kwani mama unaondoka unatuacha hivi lakini? Mama, fumbua macho na mdomo wako unijibu mama. Hivi mama, usikie sauti yangu? Mama, amka, amka tafadhali. Useme angalau kwa heri basi mama. Kilio cha Prince Yazidi kilimliza kila mmoja aliyekuwepo ndani ya jahazi lile. Haraka Shamsia alijikongoja na kumsogelea Prince Yazidi kisha akachutama na kumkumbatia. Usilie Yazidi. Shamsia, niache. Usiniambie lolote, toka. Alisema Yazidi huku akilia kwa uchungu kweli kweli, huku misuli ya shingo ikiwa imemchomoza. Safari haikuwa njema kabisa. Hata walipofika nchi kavu ilikuwa ni siku mbaya kwa Princess na Prince Yazidi kumpoteza mama yao. Walishuka akiwa wamebeba mwili wa Malkia Latifa hadi sehemu moja ya fukwe iliyokuwa imetawaliwa kwa michanga milaini kabisa. Kisha Princess akaivaa roho ya simba na kuomba watu wachimbe shimo la kaburi wamzike Malkia eneo lile. Amekufa kama mnyama, acha tumzike kama mnyama. Hakuna haja ya kuitafuta heshima yake ambayo amekufa akitafuta na hakuipata. Leo mama yetu tunakupumzisha eneo hili nje kabisa utawala wako, kuonesha dhahiri ya kwamba hakuna uhusiano tena na ufalme. Pumzika hapa mama yetu, kwa kuwa umetangulia kwenye jumba lako la upweke. Mimi Princess Naila, na hapa nitakufa kama ulivyokufa mama, kulipa kisasi cha kifo chako. Japo hunioni mama, ila nafsi yako najua iko hai na unaniona. Kwa hili nitauangamiza ufalme wote na mimi ndiye nitakayetawala nchi. Princess alizungumza kijasiri huku mkono wa kulia akiwa kauegesha juu ya kaburi lile ambalo tayari walikuwa wameshalifukia na kusitiri mwili wa Malkia. Mkono mwingine wa Princess ulishika kisu na baada ya kuyasema yale alichanja kiganja chake cha mkono wa kushoto kisha damu akachulizia juu ya mawe yale yaliyokuwa kama alama juu ya kaburi lile. Nitakufa, ila nitahakikisha mhusika wa kifo chako naye anauramba mchanga, alisema kwa uchungu Princess huku akizidi kuchurulisha damu juu ya mawe yale ya kaburi lile. Mwanga hafifu wa mbaramwezi uliopewa nguvu na viwanzi vya moto walivyokuwa wamevishika wafungwa waliotoroshwa na Princess vilizidi kumulika kaburi la Malkia Latifa. Sitazungumza lililopita mama yangu, nitazungumza yajayo mbele yangu. Japo kwa sasa na ukilema, lakini nitatumia nguvu zangu zilizobaki kuhakikisha kwamba bendera yako inaendelea kupepea. Sitalia wala sitasikitika kwa kifo chako tena mpaka hapo nitakapoona ngome ya Fadi inaanguka. Pumzika kwa amani mama yangu. Prince Yazidi naye aliongeza neno la kijasiri huku akizuia machozi yasimtoke. Licha ya kuwa ilikuwa ni ngumu kuvumilia, lakini hakukuwa na sababu ya kuutengua ukweli. Walizika kijasiri usiku huo huku kila mmoja akitia nadhiri yake ya kuuangusha ufalme. Princess aligeuka na kumkumbatia kaka yake kisha akazungumza. Chozi lako lisianguke tena. Usije kumsumbua mtu aliyelala hapo. Vaa ujasiri kaka yangu. Najua kwamba una ulema sasa, hutaweza kupambana vita hii. Acha uhusika wako na mama ni uvae mimi mwenyewe. Kisasi kimeuvaa moyo wangu mimi, alisema Princess, kisha akajigandua kifuani mwa Yazidi na wote kwa pamoja wakajikaza na kuhakikisha kwamba wanajiokoa katika hisia nzito za kifo cha mama yao. Hata kama itakuwa ni ngumu vipi kuamini. Silie tena dada. Nitalia hadi lini sasa? Au kilio changu kitamrudisha mama? Nitakuwa jasiri kipindi chote kigumu. Shh, usiongee neno lingine tena. Princess alimzuia kwa kidole Prince Yazidi, naye Yazidi akatulia kimya kabisa kufuatia kile alichoambiwa.
Lakini wakiwa pale hawajui hili wala lile, mara jeshi kubwa la mipaka liliwazunguka na wakajikuta wote wakiwa katikati ya walinzi wale waliokuwa wameelekezea mishale sambamba na mikuki yao. Sisi ni Wasamaria wema. Pigeni magoti. Jamani, hatuna hatia, sisi ni Wasamaria wema. Princess alijaribu kujitetea kujinasua katika kundi lile la askari, lakini askari wale hawakutaka kusikia hilo. Walihisi huenda ni waasi wameamua kuvuka kupitia njia ya mto Ganga, kwa kuwa katika wale kulikuwa na walinzi waliokuwa wamevalia mavazi ya ufalme wa Habibi. Nyinyi wapelelezi eh? Hapana mheshimiwa, sisi wapelelezi. Funga bakuli lako, mnafanyaje hapa kama si wapelelezi? Aling'aka kiongozi yule ambaye alionyesha ndio mkuu wa ulinzi eneo lile. Mheshimiwa, hakuna cha mheshimiwa hapa. Askari kamateni au pelekeni jela, watatueleza kwamba kilicholeta huku ni nini, alisema kiongozi yule. Kisha bila kupoteza muda askari aliwafunga kamba ngumu kila mmoja, hata yule aliyewafikisha kwa jahazi. Walianza kuwaswaga kuwapeleka mji mkuu lilipokuwa gereza, huku njiani wakiwa wanatupiwa maganda ya ndizi na uchafu mbalimbali kwa wananchi wa taifa hilo. Kiukweli mji wa Kabadhi ni mji mkubwa sana uliokuwa umeendelea, mji wenye asilimia ndogo tu ya vijiji. Majengo yao yalikuwa ni marefu sana na hata majeshi yao yalionekana kuwa mazito mno. Kila sehemu walipopitishwa aliona majeshi yalivyokuwa yanapishana kudumisha usalama wa nchi hiyo. Mheshimiwa, na sisi ni miongoni mwenu, tulitekwa na kupotelea Habibi Kingdom. Sisi sote nembo yetu hapa ni moja tu, hata hao ambao wamekamatwa hapa hawana hatia kabisa. Wao ndio wamethubutu kututorosha magereza na kuturudisha nyumbani, na isitoshe pia wao mmoja kati ya wale waliokolewa na Princess alitaka kuzungumza, lakini kiongozi yule alikuwa kayafunga barabara masikio yake asisikie kabisa kile alichoelezwa. Tafadhali na huo ulimi wako usije ukakuponza ukashindwa kuimaliza safari. Hebu funga bakuli lako na tembea mbele, mpumbavu wewe, alijibu kwa hasira kiongozi yule, kisha akageuka na kuzidi kuiendeleza safari ile. Mwendo wao haukuwa mrefu sana, punde walifanikiwa kuingia ndani kabisa ya jela zile na kufungwa chumba cha pamoja. Princess, mbona tumekimbia hatari na tumejiingiza kwenye hatari zaidi? Shamsia aliuliza punde baada ya walinzi wale kuondoka ndani ya jela ile. Usijali, nilitaka lifanyike, alijibu Princess, kitendo kilichowashtua wote ndani ya chumba kile. Ina maana ulipanga tukamatwe? Kwa nini lakini Princess, kumbe hawajui kama tunakuja huku? Aliuliza Shamsia huku meno yake agongana kwa mshtuko mkubwa alioupata. Vumilia maumivu pindi upatiwapo matibabu, alijibu kifupi Princess, kisha akasogea nyuma na kuegemea kuta za jengo lile. Mioyo yao ilitandwa na ukungu wa hofu na mbele yao walikiona kifo kikiwa kinawaita. Hawakujua hatima yao muda huo. Hawakujua nani wa kuwapa msaada kwenye nchi hiyo ngeni. Kila mmoja akiwa anamuomba Mungu wake. Ghafla sauti za viatu zilisikika zikijiongea ndani ya gereza lile lililokuwa na mwanga hafifu wa moto uliowashwa kwenye vikaango maalumu vilivyokuwa vimepachikwa katika mihimili ya vyuma. Walinyanyua macho yao kuelekeza kule ulipo mlango, na hapo alionekana njemba mmoja mwenye kitambi na sura yake ikiwa na alama nyingi sana za makovu. Mkononi mwake alishika vifaa mbalimbali vya mateso pamoja na jambia moja refu lililokuwa linang'aa sana. Mtu yule alifungulia mlango na wote wakaogopa. Walianza kurudi kinyume nyume kwa kuburuza makalio yao, wote waliogopa kuchaguliwa. Lakini njemba ile ilimchukua kijana mmoja kati ya wale waliotoroshwa katika jela na Princess. Niachie! Kijana yule alijitahidi kutumia nguvu ili asipelekwe, lakini njemba ile ilikuwa imetuna haswa na ilikuwa katili kupindukia. Lilimvuruta na kumtoa ndani ya jela ile na ukimya mrefu ukatawala. Princess. Shh. Princess alimtuliza Shamsia asiropoke lolote, kwani hali ilikuwa inazidi kuwatia hofu baada ya kuona watu wale waliokolewa na Princess wanazidi kupunguzwa na kila walikopelekwa hawakurudi kabisa. Mara baada ya mizunguko mitatu ya bwana yule kuijia wafungwa waliotoroshwa, alirejea tena. Alikuwa amefura kwa hasira kweli kweli. Mkononi mwake alishika jambia lilokuwa likichulizika matone ya damu. Jicho lake lote lilimwelekea Princess na taratibu alianza kusogea kukivuka kizingiti cha mlango wa jela ile. Na kama vile alivyowaza Princess, na ndivyo lilikuwa lengo la njemba ile. Lilifika na kumnyanyua na kumpeleka huko huko kusikojulikana. Princess, dada! Shamsia na Yazidi walijaribu kumzuia mtu yule, lakini haikuwezekana. Jamaa yule alimweka begani Princess na kutoka ndani ya chumba kile cha jela. Kila nyama iliyoitwa moyo ilidunda kwa kasi kuona Princess akitolewa mzobe mzobe ndani ya gereza lile.
Na kubwa zaidi iliongeza mashaka katika mioyo yao, hawakujua watu wale waliochukuliwa walikuwa wanapelekwa wapi na kwa nini hawakurudishwa. Yalikuwa ni maswali yaliyokuwa yamemtanda kila mmoja, lakini kila mmoja alikuwa akilijibu swali lake kwa nafsi yake vile alivyokuwa anahisi. Fanyeni kitu jamani, mweke Princess. Princess anaenda kuuawa huko. Nyie si ndio wanaume, mbona hamuoneshi ushirikiano? Shamsia alijaribu kuwapiga kwa miguu vijakazi wale waliokuwa wamebaki ndani ya gereza lile ili watoe msaada kwa Princess, lakini nani angeliweza kulitenda lile ili hali miguu na mikono yao ilikuwa imefungwa kwa kamba? Shamsia, hebu tulia, acha kelele basi utakufa. Sio kwenu hapa, hebu nyamaza bwana. Yazidi alifoka baada ya kuona Shamsia akizidi kutia kelele zisizokuwa na faida. Na baada ya utulivu kurejea, Yazidi alitoa kikohozi kidogo kisha akanyanyua sauti huku akiwa anawaelekezea na kuzungumza. Jamani, naombeni mjue tu kwamba Princess ni dada yangu. Na tena si dada yangu wa kufikia. Dada yangu wa damu kabisa na namuelewa zaidi yenu. Basi tulieni, kudra za Mungu zipo karibu naye. Alisema Yazidi kwa sauti ya chini sana, sauti iliyoleta tafsiri ya simanzi kweli kweli. Kudra? Kudra zipi Yazidi? Na unaona kabisa kwamba wewe ni mchinjaji, unafikiri kwamba Princess atasalimishwa kwa hizo kudra unazosema wewe? Hapana Yazidi. Shamsia, naomba nisikilize. Sasa wewe unafikiri kwamba tutafanyaje na unaona kabisa hali yangu jinsi ilivyo? Eh? Nani anayeweza kusimama kapambana na wanajeshi wote walioko hapa? Hebu tulizaneni tafadhali bwana. Ah, sikusikilizi hadi nimuone Princess amerejea hapa, alisema Shamsia, kisha akaendelea kupiga kelele huku akilitaja jina la Princess. Kelele zile ziliwakera walinzi wa jela lile waliokuwa wamesimama nje ya mlango ule wa jela. Haraka mmoja alichomoa jambia na kuingia ndani huku sura yake ikionekana kukunjamana kwa hasira kweli kweli. Mnataka kufa eh? Nauliza, mnataka kufa? Sasa ngoja niwaonyeshe, alisema kwa hasira huku akipitisha funguo kwenye kufuli ili aingie ndani ya jela ile. Hatuogopi kufa. Kama mmedhamiria kutua, ingia utuwe. Yazidi alisimama kidete na kuzungumza kwa hasira huku macho yake yakimtizama mlinzi ule na mkono wake ulianza kutetemeka kuonesha dhahiri haogopi kwa lolote lile. Na hata wale wengine waliosalia nao kwa pamoja walisimama na kujiunga na Yazidi, na aliyekuwa yuko mbele kabisa alikuwa ni Shamsia. Liwalo na liwe, kama hatukufa huko tulikotoka tunakufaje hapa sasa? Shamsia alisema kijasiri, kisha wakaunganisha vidole vya viganja vyao na mikono yao kwa pamoja bila hofu wala mashaka yote yale. Mlinzi ule alifanikiwa kufungua kufuri kwa hasira na kuingia ndani na kufyatua jambia lake ili awaangamize. Lakini kabla hajatekeleza azima yake, sauti kali ilisikia kutokea katika nje ya chumba kile. Acha! Sauti ile ilipenya kwenye sikio la kila mmoja, na hata mlinzi ule aliposikia sauti ile, mkono wake ulikuwa angani, alijikuta akiganda kama chuma kilichokuwa kimenaswa na sumaku. Mkono ulitetemeka kusikia sauti ile, na taratibu aliangusha jambia lake na kuanza kujigeuza kuelekea kule aliposikia sauti ile. Heshima yako mkuu, alizungumza kwa kitete punde baada ya kiongozi yule kuingia ndani ya gereza lile. Kuna nini kinaendelea hapa? Na wamekuwaje hata tunataka waue? Aliuliza pasina kupokea salamu ile. Gavana, hao ni wafungwa, ni waasi na walikuwa, alijibu kwa uoga mkubwa mlinzi ule huku akiyatizama macho makali aliyotazamwa na kiongozi yule. Umesikia swali langu lakini? Ndio mheshimiwa. Sasa ulichojibu nini? Au nirudie swali labda ndio hujanisikia vizuri? Hapana mheshimiwa. Basi nasubiri jibu kile nilichokuuliza. Kabla hajajibu mheshimiwa, naomba nijiwasilishe mbele yako, alidakia Yazidi. Muda wako wa kuzungumza hujafika, sijakuruhusu kuzungumza wewe. Umezungumza nani kakupa ruhusa hiyo? Alijibu kwa swali kiongozi yule. Samahani mheshimiwa, alijibu Yazidi kwa unyenyekevu, kisha akatulia tuli kama vile alivyokuwa ameambiwa kungojea apewe ruhusa ya kuongea. Bado hujapata jibu eh? Au unatunga jibu la kunipa, si ndio? Alimgeukia mlinzi yule na kumtupia swali huku yeye akiendelea kujikuna tu ndevu zake ndefu taratibu. Mheshimiwa, walikuwa wanatia kelele hapa, alijibu. Kelele? Ndio mheshimiwa. Hivyo nani aliyekupa ruhusa ya kunyanyua jambi lako waue? Aliuliza. Nastahili kufa mheshimiwa. Alishuka chini na kupiga magoti mbele ya kiongozi yule. Nyenyuka na usirudie ulilotaka kulifanya, alisema, na haraka mlinzi yule alinyenyuka na kutoka ndani ya jela ile huku akimwacha kiongozi yule akimtizama kwa jicho kali Yazidi. Unajiamini sana wewe, alisema hivyo kisha akageuka na kutoka ndani ya chumba kile. Tukimfuata Princess baada ya kubebwa kwa muda mrefu, ilifika sehemu akashushwa na kuanza kutembezwa akikiendea chumba kimoja kilichoonekana mbele yake. Chumba kile kilionekana kupendeza sana kutokana na marembo yaliyopambwa nje ya chumba kile. Na si hilo tu, Princess alipogeuza macho yake kando aliona masanamu makubwa ya udongo yaliyokuwa yameumbwa kiustadi mkubwa yakiwa yamesimamishwa njiani kukielekea chumba kile.
Bado macho yake hayakuishia hapo, alizidi kuangaza huku na kule na kuona kabisa chumba kile ni chumba kilichokuwa kimewekewa ulinzi mkali kweli kweli. Huku ni wapi tena nakopelekwa? Mbona pamekaa kihatari hatari hivi? Kuna heri kweli hapa? Maswali mengi yalimzonga Princess huku moyo wake ukianza kugubikwa na wimbi la hofu, lakini alishusha pumzi na kujipa moyo wa matumaini. Hakuna baya litakalomtokea. Aliendelea kutembea taratibu huku uso wake ukianza kuchuruzika kijasho chembamba cha hofu kupitiliza. Tembea! Jamaa lile lenye sura chakavu iliyokuwa imejawa na uchachu wa madonge mengi mengi ya makovu lilizidi kumsukuma ili Princess aongeze mwendo, na Princess bila ajizi alitembea huku mikono yake miwili ikiwa imefungwa barabara kwa kamba. Hivyo uko unatembea na mwanamke afu unamfanya kama mwanamume mwenzio? We vipi? Usinisukume bwana. Ala! Princess alifurukuta baada ya kuona yule jamaa anamswaga kama punda kumpeleka huko ambako Princess hakupafahamu. Unataka kufa? Nilimvuta mkono na kumuuliza, lakini Princess hakuogopa, alitizama kwa macho makali kisha akafumbua kinywa chake na kukusanya donge moja la mate akalifyatua na kumtemea usoni. Bonge lile lilikuwa na utepe utepe lililokuwa limemnasa Bonge lile lilikuwa na utepe utepe limnasa vyema usoni mwake. Jamaa lile lilighadhibika sana na kumchapa kibao cha nguvu Princess kilichompeleka kuanguka chini. Princess aliamka haraka kwa hasira na kutuna kwa hasira kisha akajibu, sikuwahi kupigwa kofi na mwanaume yeyote yule tangia nizaliwe. Una bahati sana huko kwenu, kwani naamini kwamba mcheza kwao hutunzwa. Ila amini kama ungelikuwa kwetu kichwa chako kingelikuwa radi yangu wewe, alisema Princess, na aliongea kwa kijasiri sana huku akimtizama kwa macho makali kweli jamaa yule. Wewe ni wa kike tu, na ngoja nikufikishe utalionja joto la jua mpumbavu wewe, alijibu jamaa yule. Alafu sina rekodi yoyote ya kutishiwa eh. Tafuta wengine wa kuwatisha na sio Princess Neila. Umbo langu ndo la kike ila mambo yangu ni ya kiume, alijibu bila uoga Princess. Anajiamini nini huyo? Alijiuliza, kisha wakaendelea na safari huku jamaa yule akitangulia mbele kabisa. Hatua kadhaa walizitembea huko nyuma walifika sehemu hiyo ambayo Princess alikuwa akiiona kwa mbali. Kulikuwa na ngazi nyingi sana kuelekea juu kama ilivyokuwa ramani ya ufalme wa Habibi. Alipanda ngazi taratibu Princess huku akiongozwa na mtu yule mwenye sura ya kikatili kupindukia, na walifika juu sehemu iliyokuwa na uwazi ambako Princess alishtuka baada ya kuwaona baadhi ya wale watu aliowaokoa wakiwa wamefungwa kwenye viti na nguo zao zikiwa zimechakaa kwa damu, na upande mwingine lilionekana jungu lilokuwa limekozwa na moto pamoja na kuwekwa vifaa vya vyuma kwa ajili ya kutesea. Haraka bila kupoteza muda, mtu yule alimkalisha kwenye kiti Princess na kumfunga kamba miguu na mikono yake katika sehemu za viti, kisha akasogea pembeni na kuchota maji kisha akammwagia. Ulisema umbo lako ni la kike na mambo yako ni ya kiume, si ndio? Alafu pia ukanitemea mate. Ukasema kwamba mchezo kwao hutunzwa eh? Sasa ngoja nami nicheze na wewe. Nilikwambia kwamba utalilamba joto la jiwe, sasa ngoja uone, alisema jamaa yule kama doido huku akichagua chuma kimoja kilichoiva kwa rangi nyekundu kweli kweli. Hii itakufaa sana mama, ngoja kwanza uonje utamu wake, alisema jamaa yule, kisha akaanza kumsogelea Princess kwa mwendo wa madoido. Princess naye aliuvaa uhusika wa roho, alifumba macho kuupisha kabisa uoga usimnyemelee kabisa. Licha ya kuwa aliona njia yake ya kifo kufunguka, lakini alifunga kibwebwe kizito moyo wake. Naye jamaa yule alimsogelea Princess kisha taratibu akaanza kukishusha chuma kile kukibandika usawa wa titi la kushoto la Princess. Acha! Mara ghafla, kabla hata chuma kile kijatua vyema kwenye titi la Princess, ulisikika ukonga mkali uliomfanya jamaa yule asitishe kile alichotaka kukifanya, na haraka aligeuka kule aliposikia sauti ile. Alishtuka na kuyatoa macho pima baada ya kumuona kiongozi wake akifika sehemu ile. Haraka kwa heshima aliachia chuma kile kisha akainamisha shingo kwa heshima sambamba na kuambatanisha na sauti. Heshima yako e mwana wa mfalme, alisema. Nimeipokea. Na hawa wana makosa gani? Aliuliza punde baada ya kusogea karibu kabisa na alipo Princess. Princess muda huo alikuwa bado amefumba macho taratibu. Baada ya kusikia sauti ile alianza kuyafumbua kutizama mbele na alihisi kabisa sauti anaijua. Alishtuka na mapigo ya moyo akaanza kudunda kwa kasi, mdomo nao ukashindwa na subira, akajikuta akiropoka. Prince Kaini? Aliuliza kwa mshtuko mkubwa baada ya kumwona mtu aliyemfahamu Princess. Neila! Naye Princess wa nchi ya Kabadhi alijibu kwa mshtuko baada ya kuiona sura ya Princess Neila kwa ukaribu.
Alisogea na kumkumbatia pale alipo Princess Neila. Princess, hapa umefikaje na kwa nini umefungwa hapa? Aliuliza Prince Kaini. Ni story ndefu sana my prince. Naomba niokoe nitoke hapa kwanza kisha nitakueleza yote, alisema Princess. Hey, mfungulie. Wamekutwa na hatia wa mheshimiwa. Hatia ipi? Wamevuka mpaka kinyume na sheria mkuu. Mimi ndo nimesema mfungulie, wewe nani hata upinge? Lakini mheshimiwa, pumbavu mkubwa. Nimesema mfungulie, alifoka Prince Kaini. Samani mheshimiwa. Samani yako haifungui hizo kamba haraka sana, nimesema mfungulie, alisema Prince Kaini. Heshima yako mwana mfalme, alijibu Jabili, kisha akachukua jambia na kukata kamba zile na princess akarudi kwa huru. Haraka alisogea na kumkumbatia Prince Kaini kwa nguvu huku machozi yakizidi kumtoka. Kumbe niwe mwana wa mfalme, mbona hukuniambia mapema kama wewe ni mwana mfalme? Eh? Ulinificha siku zote hizi? Aliuliza princess. Sikutaka kujionyesha mbele yako, alijibu Kaini, kisha akamtandika busu mbele ya watu wakishuhudia. Wawili hao licha ya kuwa hawakujitambulisha bayana, lakini ukaribu ule ulionyesha wazi watu hao walikuwa katika mahusiano ya kimapenzi. Niambie, kwa nini amekuta haya? Aliuliza Kaini. Tunaweza kusogea pembeni kidogo nikueleze? Usijali, usijali, alijibu Kaini, kisha akamshika mkono na kutoka naye pembeni huku akizuia walinzi waliokuwa wanamfuata. Bado narudia swali langu Princess, ni wiki kadhaa zimepita ulikuwa kwa baba yako na huku tena umefikaje? Sielewi. Na vipi kuhusu yale unayokuwa nayo Princess? Alisema Kaini punde baada ya kuacha umbali kidogo ambapo askari wale wasingeweza kusikia. Kabla ya kujibu hayo Kaini, ninaomba nikuulize kitu kimoja tu, alisema Princess. Kwa huru, niulize tu, si unanipenda? Na uliahidi kwamba utakuwa nami kwa shida na raha, alisema Princess. Hiyo ndo ahadi yangu ya siku zote na haitakuja kunikauka kinywani. Lakini kwa nini umeuliza? Na sababu zaidi ya moja kuuliza hivyo, ila kubwa nahitaji msaada wako. Upi? Nahitaji unitambulishe kwa baba yako kama mchumba wako. Princess. Kaini alishtushwa na ombi lile, hakutarajia kabisa kusikia jambo lile. Ndio Kaini, alijibu Princess huku akimtizama kwa usongo kweli kweli Kaini. Hapana, halitowezekana hilo Princess, kwani hatujalifanyia maandalizi. Maandalizi yapi Kaini? Yaani kutambulisha napo ninahitaji maandalizi? Sawa, kama utake. Basi nikutanishe na mfalme tu, mimi nitazungumza naye. Lakini Princess, hakuna cha lakini Kaini. Nahitaji msaada wako na unaonekana kuniruka. Sio kukuruka, ila nini? Sawa, ila sasa usiku wote baba atakuwa kapumzika. Mimi na uhitaji wa leo hii nionane naye. Princess, nishakwambia kapumzika. Prince aliongea kwa hasira na hapo akili ya Princess ikarudi na kutulia kabisa. Oh, samahani sana Kaini. Nafanya hivi kwa sababu na uchungu wa kifo cha mama yangu. Nataka nilipe kifo cha mama yangu. Sitalifumbia macho ili haijalishi kwamba litanihatarishia vipi maisha yangu. Sijali uhai wangu hauna thamani bila ya mama. Nafsi ya mama itaendelea kunilaumu kwa nini si... Basi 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 Princess, acha kuzungumza hilo. Mimi nitafanya kila namna na kuhakikisha kwamba unapata uweni. Nitakuwa nawe bega kwa bega kipindi chote cha mpito. Kaini alizungumza huku akimtizama Princess kwa jicho la huruma, na taratibu mikono yake ikanyanyuka na kupanda juu ya uso wa Princess, kisha kidole gumba kikaanza kuyafuta machozi yaliyokuwa yanamtoka Princess. Usihisi na kutenga na kutekea mdomoni, nimekubali kukusikiliza. Princess, tembea na kivuli changu, amini kwamba nipo nawe kila wakati, alisema Prince Kaini, kisha akaachia busu mwanana na kulibusu paji la uso la binti mfalme Neila. Neila alihisi utulivu sasa, hata moyo wake ulitulia kabisa na hata ile hali ya kitete taratibu ilianza kutoweka. Mwana wa pili wa mfalme Kabadhi alimchukua Princess na kumtoa sehemu ile, kisha akampeleka ndani ya jumba la kifalme ambako alimkabidhi kwa watumishi na kuarifu wampe chumba kizuri cha mapumziko. Na ndivyo watumishi wale walivyofanya kwa kumwosha vizuri na kumpa hifadhi kwenye chumba kizuri kilichokuwa kimesheheni harufu nzuri nzuri za marashi. Yazidi kakaangu, kaa kwanza huko ila asubuhi itakapofika basi yote nitawatoa huko, alijisemea Princess, kisha akatuliza akili na kuendelea kupanga namna ya kuweza kumwingia mfalme Kabadhi. Basi turudi huku kwetu katika utawala wetu, kila kitu kiko sawa eh? Ndio mheshimiwa. Basi tunarudi mjengoni. Niliwajibu askari wangu waliokuwa wametega masikio kunisikiliza kwa umakini, kisha haraka tukadandia farasi na kuanza kutembea taratibu kuirudisha meli wanajeshi wale waliokuwa wamekufa wakijaribu kutoroka na Princess.
Fahadi, askari mmoja aliita, nikageuka na kumtizama na alipoona vile hakuona haja ya kusubiri. Askari mmoja aliita, niligeuka na kumtazama na alipoona vile hakuona haja ya kusubiri ni muamuru aongee, aligeuza macho na kutazama mbele kisha kaanza kuzungumza. Najua kwamba nimekufuatilia kwa muda mrefu sana na sasa nimegundua kwamba wewe ni kiongozi bora kuwahi kutokea kwenye ufalme huu. Naona ishara njema kwako hata kama navuka vikwazo. Naomba siku utakapoapishwa kuwa mfalme unifanye kuwa mshauri wako, mfalme wangu. Alisema askari yule huku akigeuka na kunitazama tena kwa umakini kweli kweli. Usiwaze ya mbele kwanza, ingali bado ulionayo na kushinda. Pambana kwanza na lilopo mbele yako, ndipo upambane litakalofuata mbele yako. Kila siku anarudia kauli kwamba usiabudu kesho ambayo hujui kama itakufikia au utaifikia. Iamini leo, pambana na leo kujiandalia kesho. Ila amini kwamba hiyo kesho ni swali, hakuna anayejua kesho. Iamini leo uliopo kwa kuwa Mola wako amekutunuku leo kuiona. Nilimjibu kwa fumbo tu, naye alinitazama kwa sekunde kadhaa sielewe maana ya jibu, kisha mdomo wake ukalegea na kuchanua nyama za kinywa chake na kuiruhusu sauti kutoka na kuuliza, una maana gani kusema hivyo mheshimiwa? Aliuliza askari yule huku akivuta mkanda wa farasi ili asimame, nami nilifanya vile vile kisha nikamjibu. Asiyejua maana si mjinga tu, wapo hata welevu huwa wanafanya mambo bila kujua maana. Nakumbuka la wahenga, asiyejua maana haambiwi maana. Nilimjibu kisha nikampiga taratibu Jihadi aongeze mwendo, naye Jihadi ndivyo alivyofanya. Katika kikosi kidogo cha askari niliyotoka nao hakuna aliyejeruhiwa wala hakuna aliyepoteza maisha. Kama tulivyotoka ndivyo tulivyorudi ndani ya mjengo. Uishi maisha marefu e mwana wa mfalme. Uishi maisha marefu e mwana wa mfalme. Zilikuwa ni shangwe na vifijo baada ya kurudi ndani ya jumba la kifalme na kulikuta wimbi kubwa la wananchi likiwa bado ndani mle. Wengi walifurahia kuona ushindi, lakini kupitia uvumi uliojitokeza walitaka kuona vichwa vya waasi. Lakini mlinzi wa kushoto alishuka na kuwaeleza yote. Hapo hapo likanijia wazo, nikahisi kabisa kama mbinu zile za kutoroka Princess hakuzipanga mwenyewe. Princess kuna mtu yuko nyuma yake, na bila shaka hawezi kutekeleza hili jambo kwa akili zake mwenyewe. Yes. Nilijiuliza kisha nikashuka haraka na kuanza kukanyaga hatua kwa kasi kulivuka wimbi lile la watu niende kule kilipokuwa chumba cha waziri mkuu, kwani jana alionyesha nia kabisa ya kuungana na Princess, na wao pamoja na wajumbe baadhi walikuwa kipaumbele sana kumpinga mfalme. Mheshimiwa, alinidakia khatibu njiani baada ya kuniona nikipita haraka haraka kati kati ya watu wale, nami baada ya kusogea pembeni niligeuka na kumwelekea kisha nikamjibu. Tulijisahau sana muda ule, nilijibu. Kwa nini mheshimiwa? Aliuliza. Tungemdhibiti kwanza waziri mkuu na hisi fika naye anahusika na njama hii. Nilijibu. Ah, kweli eh? Twende kwenye chumba chake tukague kama yupo na tumwekee mtego tujue kama kweli anahusika na hili. Na kama hayupo pia litakuwa ni jibu kwa kitu nilichokiwaza. Nilimjibu tena khatibu yule kiongozi wa Gorillas. Sawa mkuu, alijibu, kisha haraka tukaanza kukiendea chumba kile cha waziri. Tulitembea kwa kasi sana kukisogelea chumba kile, lakini baada ya kukifikia kwa ukaribu nje hakukuwa na dalili zozote za kuwepo walinzi wala watumishi wale wa kike. Kuna mtu kweli hapo? Mbona hakuna dalili zote zile mheshimiwa? Na mimi ndio kinachonishangaza hicho, sio kawaida kabisa chumba chake kuwa kitupu pasina kuwa na ulinzi wowote. Nilijibu huku sote tukichungulia mbele ulipokuwa mlango wa chumba kile. Unahisi kwamba atakuwepo kweli? Hapana, hapo hayupo. Twende. Nilizungumza kwa sauti ya chini kisha haraka haraka tukasimama kusogea mlangoni pale ambapo nje ya chumba kile hakukuwa na ulinzi wowote ule, hivyo haikutupa tabu yoyote ile. Baada ya kufika na kuhakikisha hakuna mlinzi yoyote pale, tulisogea jirani na mlango ule wa chumba cha waziri, lakini mlango ulionekana kuwa wazi na ndani hakukuwa na mwanga wowote ule. Dhahiri bila swali jibu lilikuwa ndani kulikuwa hakuna mtu yoyote yule. Kwa hatua za tahadhari tulianza kuingia ndani mule. Nilijua tu kwamba hakuna mtu hapa. Waziri naye pia anahusika na tukio hilo. Hivyo popote pale kuanzia sasa utambue kwamba utakapomuona basi nipe ripoti haraka sana. Huyu atakuwa hajaenda mbali huyo. Nilizungumza huku macho yakizidi ukifuta kiza kile na alianza kuona vizuri kabisa pasina shaka. Hiki chumba kifungwe na kesho tuendelee na uchunguzi hapa. Heshima yako e mwana mfalme. Alijibu kwa heshima na tukatoka pamoja, na safari tulipanga kuelekea kule ambako tulipanga na yule mlinzi wa mfalme amhamishie. Usiku huo haukuwa usiku tulivu kabisa. Baada ya kufika na kuhakikisha usalama upo kwa mfalme, niliitisha kikosi usiku huo cha walinzi niliokuwa na waamini. Jamani, hiki ni chumba cha mfalme, ila nimeamua kukitumia muda huu ikiwa bado hali yake bado haijatengamaa.
Na hatujui ni lini atamka ili kuendelea na majukumu yake ya nchi. Hivyo msishangae sana kuwaita hapa. Nilizungumza baada ya kuona wanajeshi wote wanane wamefika kwa wakati na kushika nafasi zao vitini. Bila shaka mwana wa mfalme, tunalitambua hilo. Ondoa shaka mheshimiwa. Kila mmoja alizungumza lake kisha ukapita ukimya mfupi na baadaye niliondoka kuanza kuzungumza. Kila mmoja anaelewa. Anaelewa kwamba tunapitia masaibu gani kuilea nchi yetu isiharibike. Kila mmoja aliapa atalitumikia jeshi lake kwa maisha yake hata kufa. Kila mmoja atambue kwamba nchi yetu ipo katika wakati gani. Hivyo nahitaji niwakumbushe hata kama mjasahau. Hii ni yetu sote, kumlinda mwananchi wa taifa hili. Naombeni nyoyo zenu mziweke kulijenga taifa hili. Nawaahidi kwamba pindi nitakapoikalia kiti majina yenu nitayapa vyeo vikubwa sana serikalini kutokana na kulitumikia vyema taifa hili. Fahadi, wewe ndio tulikuwa tunamsubiria aje aiongoze nchi. Umechaguliwa na miungu na hakuna wa kulipinga hilo. Moyo wangu nimeweka kwako, e mwana wa mfalme. Mmoja alizungumza kwa heshima kisha na wengine wakafuatia na kila mmoja alizungumza lake. Mara baada ya kuzungumza vile niliwatuliza na waliporudi katika utulivu wao nilifungua kinywa na sauti ya unyenyekevu ikatoka. Tulifanikiwa kumshambulia Princess na Malkia Natifa, lakini bahati mbaya hatukuwatia mbaroni hadi wakavuka mpaka na kuelekea nchi ya Kabadhi. Tayari ni waasi wale. Inahitajika wakamatwe kwa udi na uvumba, na najua kwamba hatuwezi kuingia kwenye utawala wa Kabadhi kwa kuwa ana ulinzi mkubwa sana. Hivyo naomba mtu mmoja aelekee huko kama mpelelezi. Apeleleze popote pale alipo Princess na Malkia Natifa, na hisi watapanga namna ya kuipindua nchi tena kwa kuwa ni watu wasiokata tamaa kabisa wale. Wameshalevywa na uroho wa madaraka. Pengine hisia zangu zinapeleka na kuhisi huenda kaenda kuomba msaada wa jeshi huko aliko ili aje kutupindua. Hivyo tuongeze umakini mkubwa sana mipakani, na huyo atakayeenda huko pia ahakikishe kwamba anafikisha taarifa kila atakapoliona. Nafanya hili ili tujue anachopanga kufanya ili atakaporudi akute tukiwa tuko madhubuti, na na imani na hili atanasa. Nilisema. Naam, swali ni je, nani atakayeelekea kwenda kufanya upelelezi? Na Princess Neila amepanga na kuomba kukutana na Mfalme Kabaz baada ya kukutana na Prince Kaidi ambaye inaonekana kwamba ana mahusiano ya kimapenzi, na Kaini ameshakula kiapo kwamba atakuwa upande wa Princess Neila kuhakikisha kwamba moyo wake unatulia na kufanikisha kisasi chake. Mimi kama mtaalamu wa mambo ya ndani najiongelea mimi kama Fahadi. Nimetulia hapa namsubiri aje tuonyeshane mabavu. Lakini ndo hapa utakapojua kwa nini simulizi iliitwa Princess Neila. Endelea kuwa nami mpaka mwisho kabisa. Sehemu ya 12 msimu wa pili itakuwa ndo mwisho. Kwa hiyo endelea kuwa nami, tukutane humo. Simulizi bado inaendelea. Mimi DON Director ON ukipenda niite. Sadala JA ndo mtunzi simulizi Mix Entertainment. Asante. Tukutane humo.